Kwa ajili ya watu wake. Basi nishirikiane na timu yangu kujaribu kuachilia kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mioyo yetu. Ikiwezekana tuone kama watakuwepo na watu watakaokuwa na utayari wa kupokea, kwa maana neno la Mungu hulazimishi kupokea, ni hiari yako kupokea. Mungu alishaweka uchaguzi wa kuchagua, kwa hiyo unaamua kuchagua ni kipi ufuate na kipi usifuate. Kwa si lazima sana, si lazima sana, si lazima sana. Tena ukimwambia jirani yako si lazima sana, itakuwa vizuri zaidi. Haleluya. Kwa hiyo mwanzo wetu tulikubaliana na wenzangu kwamba ni lazima tuwakutanishe watu na Mungu, tuwe na kazi kubwa ya kuwakutanisha watu na Mungu, kuwafanya watu wawe na ushirika na Mungu, kwa maana kilichokuwa kimekufa kati ya Mungu na wanadamu ni ile ushirika waliokuwa nao Adamu na Mungu. Kwa hiyo tuko kazini kutafuta kuurudisha ule ushirika uliokuwepo pale mwanzo kati ya Mungu na wanadamu. Na kuna njia mbili katika kutafuta huu ushirika. Kuna njia zilizotengenezwa na wanadamu kwa ajili ya kutafuta kurejesha huu ushirika kati ya Mungu na mwanadamu, na kuna njia iliyotengenezwa na Mungu mwenyewe ya kurejesha tena ule ushirika kati ya Mungu na wanadamu. Lakini utaona njia iliyo nyepesi iliyochaguliwa, walioichagua watu ni hii njia ya wanadamu kutafuta tena ushirika na Mungu. Na siku zote wale wanaotafuta kwa njia ya kibinadamu kutafuta ushirika kati ya wao na Mungu, mara nyingi wana tabia ya kukoseshwa na kukutana na Mungu. Na ndio maana Mungu alipoona kwamba wanadamu wana bidii katika kutafuta uso wake, lakini kisi katika maarifa, ikabidi amtoe mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Yeye ndiye anasema kwamba yeye ndiye njia na kweli na uzima. Kwa maana mwalimu wa kutuelekeza namna ya kufika na hatimaye kukutana na Mungu sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe kwa njia ya upendo wake wa ajabu. Anasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo hafe pale msalabani. Unajua kuwepo kwako hapa sio kwa ajili ya nguvu zako na kwa akili zako, bali ni upendo wa Mungu kwa njia ile ile ya kutafuta tena kuwa na ushirika na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu sana, ni vigumu sana, na ndicho kitu ambacho nataka nizungumze kwa kifupi sana. Ni vigumu sana mchungaji, watu kumwabudu Mungu wasiyemjua, wasiozifahamu taratibu zake. Ni vigumu sana. Na kati ya vitu ambavyo vimekosewa na wengi, inawezekana na mpaka wewe ulioko hapa, ni utaratibu uliojitengenezea wewe wa namna ya kuja kumwabudu Mungu. Na hilo limekuwa ni sikitiko kubwa la Mungu kwamba watu walio wengi wana taratibu zao walizozitengeneza. Inawezekana walijifunza kutoka kwa wanadamu. Ni taratibu ulizojifunza kutoka kwa baba yako, kwa maana baba yako ulimkuta ni Mluteri. Kwa hiyo na wewe umeingiziwa taratibu za Kiluteri za namna ya kwenda kumwabudu Mungu. Hizi ni taratibu za kibinadamu. Hizi ni taratibu ambazo kwa sehemu zinaweza zikakukutanisha na Mungu, lakini kwa sehemu vile vile zinaweza zikakukosesha kukutana na Mungu. Ila njia ni moja tu, kwa wale ambao wameamua kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yao kutafuta neema ya Kristo ikae ndani yao, basi ile neema ina tabia ya kuwaongoza na kuwafikisha kwenye kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na mimi ninachotaka kukuambia kwamba tuko hapa kutafuta mtu mmoja ambaye tutamuunganisha na Mungu, awe na ukaribu na Mungu. Nia ya mimi kusimama hapa, nia ya mchungaji kuwepo hapa, yeye yuko hapa, anakuwa ni wa kukutafuta akutengenezee namna ambavyo kutakuwepo na wepesi wa kwako wewe uliokuja hapa kukutana na Mungu katika shida yako, katika dhiki yako, katika mateso yako.
Na wakati mwingine kwa namna ambavyo bado hatujamuelewa Mungu, tunamuona kama Mungu anatunyanyapaa, kwa maana kila tulipoenda kwake kwa ajili ya kutafuta kukutana naye, hatukukutana naye. Kwa nini hatukukutana naye? Ni kwa sababu njia tulizokuwa tunamwendea Mungu sio njia ya kwake, ni njia ambayo imetengenezwa katika mfumo ulio wa kibinadamu. Na mimi nataka nikwambie kwamba mfumo wowote ulio wa kibinadamu si rahisi ukakukutanisha na Mungu. Hebu sema amina basi. Nitie moyo, sema amina basi. Sasa utamuona Mungu naye wa ajabu sana. Na hili ndilo nalizungumza kwa kifupi kwamba Mungu hapendi na hataki aabudiwe na mtu yoyote yule ambaye hajamjua. Watu wanatafuta kumwabudu Mungu. Waimbaji wako hapa wanatuongoza katika kumwabudu Mungu. Mchungaji yuko hapa mbele anatafuta kutuongoza katika kumwabudu Mungu. Lakini unaweza madhabahu hiyo hiyo ambao mchungaji yupo, madhabahu hiyo hiyo ambao waimbaji wanatuongoza katika kumwabudu Mungu, madhabahu hiyo hiyo ambao sisi tuko mbele yake, Mungu aliyekikalia kiti chake cha enzi anaweza akasema kwamba hakika watu hawa ndio wanatafuta kuniabudu, lakini mimi Mungu sitaki hawa watu waniabudu kabla hawajapata kunijua mimi Mungu. Hii ndio sheria ya Mungu, sio ya kwangu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sio sheria ya kwangu, ni sheria ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye madhabahu mahali ambapo Mungu amekunja uso. Hajakunja uso kwa sababu watu hawa hawakuja kumwabudu. Hapana. Amekunja uso kwa sababu ni kweli wana nia ya kuja kumwabudu, lakini wanakuja kumwabudu Mungu wasiyemjua. Kwa anachotafuta kwanza Mungu sio kuabudiwa. Anachotafuta kwanza Mungu ni yeye kujulikana, ni yeye kufahamika. Kwa hiyo usipomfahamu Mungu, ukazifahamu tabia zake, ukafahamu kanuni zake na sheria zake, kumwabudu Mungu ni bure. Kwa sababu gani? Mungu unakutanishwa naye ndani ya kanuni, ndani ya sheria na ndani ya taratibu za kwake. Nje ya taratibu za Mungu huwezi kukutana na Mungu. Kwani utasema amina? Maana inawezekana mmeshazoea mahubiri ya kufurahishwa, kupewa matumaini. Mungu hayuko hivyo wapendwa. Nasema hivi, Mungu hayuko hivyo. Na ndiyo maana kwa taratibu zake, hebu sema kwa taratibu zake, alitengeneza hema akayaweka maeneo matatu. Kwenye hema kuna eneo la nje, ni utaratibu wa Mungu. Kwenye hema kuna patakatifu, ni utaratibu wa Mungu. Ndani ya hilo hema kuna patakatifu pa patakatifu, kwenye hilo hema moja. Sikiliza, kila sehemu ina utaratibu wake. Kwenye ua wa nje tunaweza tukataniana na mchungaji hapa. Kwenye ua wa nje tunaweza tukafanya hata wakati mwingine mizaa. Lakini tazama, tunapoanza kuchukua hatua ya kupaendea patakatifu, mizaa inaisha, taratibu zetu zinaisha, kuimba kwetu kuna katika, kusifu kwetu kuna katika. Kwa sababu gani? Ndio maandalio ya kuingizwa mahali ambapo sasa unakwenda kumwadhimisha Mungu, unaenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ua wa nje, nisikilize tu, nimesema nazungumza kwa kifupi sana. Ua wa nje tunaweza tukawa tuna chat tukiwa huko kwenye ndani ya ua wa nje. Unawasiliana na mwenzako unamwambia niko kwenye ibada, ua wa nje huo. Unapokea message ukiwa kwenye ua wa nje. Halo?
Unazijibu message ukiwa huwa nje. Lakini inapofikia mahali sasa unaingia mahali pa pili panapoitwa patakatifu, simu zote zinakuwa off. Mawasiliano yote kati ya wewe na mwanadamu yanaanza kukatika. Sasa kuna kuwepo na operation ambayo haiongozwi tena na mwanadamu. Kuna kuwepo na operation ambaye mratibu wake sio mwanadamu. Kuna kuwepo na operation ambayo mratibu wake sio mchungaji. Bali hiyo operation sasa anayeiratibu ni Roho mwenyewe, akikuandaa kwa ajili ya kupaingia patakatifu pa patakatifu, ili sasa uweze kukutana na Mungu kama alivyo, kwa sura yake, kwa ukuu wake na kwa uwezo wake. Sema amina. Ndivyo Mungu alivyo. Unaweza ukamshika jirani yako mkono kumwambia ndivyo Mungu alivyo. Sasa unakuta Yesu anapokuja kama kumtambulisha Mungu, kwa maana watu wengi hawajui kwamba kisa cha Yesu kuja sasa ni kwa ajili ya kuwatengenezea watu njia iliyo sahihi ya kwenda kumwabudu Mungu. Zilikuwepo njia zilizokuwa zinaonekana sahihi za watu kumwabudu Mungu. Mungu akaona kwamba hizi njia zinaweza kweli zikamfanya mwanadamu akakutana na Mungu, lakini sio kwa wepesi. Kwa hiyo nenda Yesu kawatengenezea hawa watu njia ya kunijua mimi Mungu. Kwa unaposoma kwenye Yohana 17 mstari wa 3, nimekuambia natoa tu utambulisho alafu nitaacha. Ukisoma Yohana 17 mstari wa 3, kuna neno analozungumza pale, anasisitiza wakujue wewe, wakujue wewe. Hebu fungua nami Yohana 17, wakujue wewe. Anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu,